Karim Mandonga Mtukazi ametamba kumchapa mpinzani wake wa jijini Mwanza anayefahamika kwa jina la Salum Maarifa katika mchezo wa ngumi utakaochezwa usiku wa Septemba 30, 2023 katika viwanja vya Rock City Mall. Mandonga amesikika akisema katika pambano hilo amekuja na ngumi mpya inayofahamika kwa jina la Sato Sangara, ambapo kwa mara ya kwanza ataizindua kwa kumpiga mpinzani wake pale Rock City Mwanza. Mabondia wengine watakaochapa ngumi usiku wa kesho ni bondia Mtanzania Fadhili Magiha dhidi ya mpinzani wake Renz Rosia kutoka nchini Ufilipino wakiwania mkanda. Tayari mabondia hao wamepima uzito ikiwa ni ishara ya kuwa tayari kwa kutunishiana misuli. Hata hivyo, pambano hilo linakwenda sambamba na kutangaza vivutio vya utalii vinavyopatikana kanda ya Ziwa. Sikiliza tambo za Karim Mandonga wakati wa upimaji uzito.
Yaani ndio shida. Kwa sasa Mandonga mtu kazi, kwa sababu nishaleta dharau ndani ya Mwanza na siitendee heshima. Nimekuja pambano langu nikapoteza Mwanza, ila sasa nimekuja kivingine. Nimekuja na ngumi Sato, ngumi Sangara. Naamini kabisa wanangu wa Mwanza mtafurahi. Muje kwa bidii Rock City Mall, Mwanza Rock City Mall, muje muangalie burudani. Huyu bondia hataki anapigwa, anataka anapigwa. Kwa sababu akinipiga kama nimempiga na nikimpiga nimempiga tu. Kwa wanangu tusikose ndani ya burudani hii. Na wasadikishia kabisa kwa heshima ya Mwanza. Raundi ya kwanza tu. Raundi ya kwanza mtafutie kiwanja kwenda kumzika. Kiwanja cha kwenda kumzika. Nimekuja kikazi, Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Burudani hii nawaletea watu wa Mwanza. Ngumi Sato, ngumi Sangara. Nangue. Najua siku zote mabondia wanakutana na Mandonga, wanajua pombe ya ngoma. Akionja amelewa. Sasa hii sio pombe ya ngoma. Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi, ndio maana nimekuja na ngumi Sato, ngumi Sangara. Rock City Mall mapema hapo. Yaani mapema. Hii tunaweka heshima ya Mwanza na hakuna dharau. Kipigo kinamhusu tu. Anataka anapigwa, anataka anapigwa.
Mandonga kayakanyaga, halafu kakanyaga kwenye msitu wa Kibwengo. Chizi kaoga tena, mchawi kakimbia, mjinga kalala. Kama yeye anajiita Mandonga, kakutana na maarifa, akili nyingi, uwezo mkubwa. Oya wanangu, Mungu akijalia kesho kambi yangu uko bondeni tu hapo,